Mimi nayo chakula bila nyama ni supu. Chakula bila nyama ni supu hiyo. Ukiniita mahali tukule, kama hakuna nyama wacha.
Nasikia kuna mtu atakuita sasa, wakudumu, basenga, bazuu, ati wanasema master. Hiyo maneno mjichunge, sio? Kila mtu ajipange na biashara ndio tuweze kusonga mbele pamoja. Wakenya, 2025, we clocked it. I wish you a Merry Christmas, a great and blessed 2026. Na kule barabarani, let's drive carefully. Avoid unnecessary losses. Otherwise, asanteni sana. Mungu awabariki na wapenda jameni. Hakuna mtu anachaguliwa ati kwa sababu ako na sura mzuri ama ako na ndevu ama ako na nywele mingi. Mtu anachaguliwa kwa sababu ya ile kazi amefanya. Wangwana, mambo. They were busy treating doubts. We trusted the process. Now look, see for yourselves. Talanta Stadium is right here. Hii ni noma sana, mtapenda.
So I hugged you for 72 hours.
Yes.
And how long can you go?
My dear.
Yes.
I do many things, but I don't want to try that one. That one I leave it to you.
Okay.
Me, my job will be to cheer you on. Yes. Break the next record and the next record and support us with the matters environment and all the good things that you are doing.
Thank you.
Okay?
Yes.
Great. Thank you very much.
Yeah.
Have a wonderful day.
You too.
And my very best wishes.
Yeah.
Good luck with all the good things you are doing.
Thank you.
Sawa sawa.
Yes.
Those of you who are above the age of 25, get married. Get married. Wacha kuzunguka hapa. Unatoka kwa klabu hii, unaingia klabu hii, unatoka kwa klabu hii, unaenda hiyo ingine. Si nilikuwa nataka nisalimie hii watu. Salama, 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 salama. Salama, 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 salama. Twendeni. Salama, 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 salama. Salama, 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 salama. Hapa tutakuwa na biashara kubwa sana. Vijana zaidi ya 15,000 watafanya kazi katika hii mpango. Wafanyabiashara wa kokoto, wa mchanga, changarawe, simiti, chuma, wafanyabiashara wa mambo tofauti tofauti watakuwa katika hii mpango na Kenya itabadilika kwa sababu ya hii mpango. Tuendelee ama tuendelee? We, what has happened? The only year people are going to run into trouble the way we've always known this road to be, with heavy traffic, a lot of jam, people spending countless hours on the road, people getting to their homes way after Christmas. It's just going to be this year. Next year, by December next year, this road will be all clear. It will not be completely done, but the sections that are critical will already be done. And by, as I said, by June 2027, we will have completed this road, and the heavy traffic, the many accidents, the wastage of time will be a thing of the past. Jambo IShowSpeed. Welcome to Kenya. Karibu Kenya. Kenya is not just another country. Kenya is a pulse, a feeling. Kenya is home. This is magical Kenya, the origin of wonder. Duniani hii mambo ni kujituma, my friend. Mambo ni kujituma. Hakuna nafasi itakuja kukutafuta nyumbani.
Hakuna nafasi itakuja kutoa kwako. Wewe lazima ukanyage, wewe lazima upige simu, wewe lazima utume SMS, wewe ujitume ndio tuweze kuendelea na wewe pamoja. Vijana hoye! Vijana hoye! Kwenye runinga sasa watu wanawatizama. Ule jamaa alikuwa anakuita Sharon, sasa leo atakuita babe. Unasikia bana? Lakini mwambie atulize mambo, si ndio? Utamwambia atulize mambo, aendelee kukuita Sharon, si namna hiyo? Kwa sababu pesa ni ya biashara, ama ni aje? Na wewe jamaa, ule mrembo alikuwa pale mtaa, sasa utasikia leo anasema bazuu, bazenga, wakudumu. Sawa bana, lakini pesa ni za kufanya nini? Sasa sikizeni. Haya, ketini, ketini. Nyinyi sikizeni. Unajua Biblia inatufundisha. Wacha niwaambie maneno ya Mungu. Biblia inatufundisha ya kwamba Yesu atarudi tena mara ya pili. So wakati mnasema two term, mjue kuna two term ya Yesu kurudi na mjipange. Na kama nimekosea, askofu atanisahihisha. Si mnajua Yesu atarudi tena mara ya pili? Na inafaa tujipange, tusipatikane kwa upande ile ingine mbaya. So hiyo two term iko na maana mbili. Iko two term ya duniani na iko two term ya mbinguni. Mjipange na two term ya mbinguni, alafu hii ya hapa itakuwa sawa. Na mimi nataka mjue, uongozi, siasa, maendeleo haifanywi na makelele, haifanywi na chuki, haifanywi na kiburi, haifanywi na ukabila. Inafanywa na unyenyekevu, inafanywa na uvumilivu, inafanywa na kujituma, inafanywa na kuunganisha Wakenya na inafanywa na kuunganisha taifa lote la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Urafiki inatengenezwa. Mimi mumenipatia kura zenu. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu ya urafiki tumejenga, sio kwa sababu ya uadui. Si kulikuwa na uadui mara zingine, lakini tumerekebisha mpaka imekuwa urafiki. Mkanipatia kura zenu, Wakenya wakanichagua, nikawa kiongozi wa taifa hii. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba uongozi katika taifa letu la Kenya, maendeleo katika taifa letu la Kenya haiwezi kutengenezwa kwa fujo, kelele, chuki, ukabila, vita. That cannot make any leadership. It cannot foster any unity and it cannot create any nation. Mnanielewa? Kwa hivyo mimi nataka mjue tunatembea hii safari pamoja. Na mimi sio mtu ambaye nimeharibu nafasi yenu. Mimi sijaharibu kura zenu. Mimi sijaharibu nafasi mmenipatia. Yale mambo yote nimesema hapa mnaweza kuthibitisha.